Lako lolote, huku ujumbe mfupi ukiendelea, anasema asalamu alaikum. Ndio kuitikia wa alaikum salam. Mimi naumwa na kichwa mpaka naona kizunguzungu na kuwa sioni, nishapimwa na nimeambiwa sina tatizo lolote. Huyu yeye anaitwa Ummul Kulthum wa Fuoni.
Umu Kulthum wa Fuoni ana tatizo la kichwa.
Tunamsaidiaje huyu? Ndio,
Nilizungumza mwanzo kwamba kuna wakati kichwa si ugonjwa, kuna wakati kichwa ni taarifa kwamba mwili una tatizo.
ndio, ndio,
Kwa hiyo unaweza ukahangaika kutibu kichwa, kumbe tatizo lako si kichwa. Inabidi utafute tatizo lilopo kwenye mwili ili likitibika tatizo na kichwa kitakaa sawa. Lakini pia ni moja ya sababu ya kichwa kuuma, kuna mtu anaweza akawa na sinus, kipanda uso.
ndio,
Mtu mwingine anaweza akawa na tatizo la damu kwamba inakuwa ni nyingi kupita kiasi au ikawa inashuka, lakini mara nyingi inaambatana na kizunguzungu.
ndio,
Mtu mwingine inawezekana ana tatizo la tishu katika ubongo zikawa zinasababisha shida hiyo, oksijeni haipatikani ya kutosha katika tishu za ubongo.
ndio, ndio,
Kuna mwingine anaweza akawa na vivimbe katika ubongo, damu haizunguki vizuri.
ndio,
Kuna sababu nyingi, na katika hizi kuna baadhi zinaweza kuthibitika kwa tabibu tu, kwa yeye kuambiwa, akasikia, akajua kwamba mgonjwa unamsaidiaje.
ndio,
Kuna nyingine haiwezekani, ni mpaka akafanyie vipimo hospitalini, katika hospitali hizo hizo zilizokuwa rasmi huko, akafanya vipimo kisha atoe taarifa kwamba nimeonekana na shida gani.
ndio,
Kwa hiyo sasa hawa matabibu wengine ndio wataanzia hapo kuweza kusaidia. Lakini katika kitu ambacho pia kinasaidia kwa kesi za kichwa, kwa sehemu ya bidhaa zetu ni rosemary. Ni rosemary, tuna chai ya rosemary ambayo tulikuwa tukizungumza hapa kipindi cha nyuma sana. Siku hizi za karibuni ndo nimekuwa sizungumzi sana. Na hivi leo tu kuna mtu alikuwa ametuma meseji yake, nadhani ilipitia kwa Umu Sumaiya kule, kwamba alikuwa anaumwa kichwa sana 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 kupita kiasi.
ndio,
Lakini yeye alichofanikiwa, alikuja kwetu pale akachukua rosemary poda, iko katika hali ya poda na kutengeneza unakunywa kama chai, akawa anakunywa, asema alhamdulillah, tatizo kwa kichwa lake, kwa hiyo tatizo la kichwa kwake limeondoka.
Rosemary, ndio, ndio, amekuwa vizuri,
Kwa hiyo wako na hii ni imekuwa sana hata kipindi cha wakati wetu tunahamasisha kwamba jamani, rosemary kwa matatizo ya kichwa ni nzuri. Sababu rosemary kwa ajili ya kumbukumbu inasaidia kuongeza, hasa kwa wanafunzi ni nzuri sana chai ya rosemary. Lakini watu wenye stress ya rosemary ni nzuri, inawasaidia sana kupunguza kiwango cha stress, inaongeza uwezo wa ufahamu kama mtu atakuwa anaitumia vizuri, na inasaidia sana kuondoa kesi za kichwa.
ndio,
Pia katika matatizo ya kichwa sisi tunazo bidhaa zingine, mfano tuna kitu tunaita Achyranthes aspera. Ni product ambayo ni sikuileta hapa wala sikukusudia kuizungumza leo, lakini inasaidia masuala ya psychology, masuala ya tatizo la naita nini ni athari za kichwa kama mental hivi na vitu kama hivi.
ndio,
Kwa hiyo inasaidia pia maumivu ya kichwa, inaweza kusaidia kushusha. Kwa hiyo kubwa kuliko yote ni kujulikana kwanza ni kwa nini anaumwa kichwa. Kama atakuja pale jaribu kumdadisi ili tugundue shida iliko wapi, ili tujue tunamsaidiaje. Lakini kama anataka kujihudumia pengine katika shortcut kuanzia, anaweza kutumia hiyo chai ya rosemary na kaanzia hapo, kisha mengine yatafuata.
Sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Salama, tuko faida msikilizaji. Ndugu yangu aitwa nani?
Naitwa Swadi Azizi kutoka maeneo ya Kijichi.
Karibu sana kutokea huko Kijichi, ndugu yangu, na swali lako kwa daktari.
Haya, inshallah. Ni kwamba mimi na mke wangu anasema kwamba anaumwa na tumbo na pia na kichwa kinamuuma sana. Yeye anavyoishi kwamba ni gesi. Na nilikuja huko nikamchukulia dawa ya CSC, nishaisahau jina lake. Lakini bado hajaitumia, hajui siku yaitumia hiyo dawa.
Alichukua dawa inaitwaje?
Ngoja
Naam, dawa hebu rudia, inaitwaje ambayo amepatiwa?
Ngoja niangalie hilo jina lake.
Hebu itizame alafu nitakuelekeza hapa hapa, itakuwa ni fursa yako kuelekezwa.
Tizame labda ukituambia. Bila shaka pia.
Naam.
Sawa, ukipata hiyo utarudi tena bila shaka naitafuta. Lakini tukiendelee na wale ambao wametuma ujumbe mfupi, anasema asalamu alaikum, mimi namuuliza daktari, je, kuna dawa ya mvuje? Nasema kuwa inatibu sana kisukari. Hii inakuwaje hii? By Ibrahim from Dunga Kiembeni. Mvuje.
Mvuje ni haltiti.
Ndio.
Mvuje ndo wanaita haltiti, na iko ambayo kama ile pora imesawa, lakini iko ile ambayo inakuja miti yake ipo na majani yake, mtu mnaweza kaandaa mwenyewe.
Ndio.
Kwamba inatibu sana kisukari, I'm not sure for that, lakini kwamba inaweza kusaidia kupunguza tatizo la sukari.
Ndio. Kusaidia kupunguza. Sadakta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Haya, hiyo dawa inaitwa Ding Wake
Zinwid Kade, hiyo ni juisi, ni poda, lakini unaitengeneza.
Mm. Bila shaka.
Nadhani ndo nimezungumzia hapa ni zing weed kade. Lakini pia ukishindwa sema tu zing juice basi.
Zin juice bila shaka.
Ukisema zing juice nitakuwa nimekufahamu. Hii imeandikwa nyuma ya pakiti yako, sehemu iliyoandikwa maelezo. Umeambiwa utumie maji lita 1.5 na vijiko 2 vya chakula, 2 mpaka 4, lakini tunashauri tumia 2. Kwa hali ya kawaida tumia tu vijiko 2 vile vya kulia chakula. Unatia ndani ya hayo maji lita 1.5. Kisha kama huna tatizo la sukari, kama huna tatizo la kisukari, unaweza ukaongeza sukari kidogo au asali, kwa sababu hiyo ni juisi, na ukaichemsha pamoja kwa wastani kama dakika 10, lakini moto usiwe mkali sana, uwe ni moto wa wastani, kwa sababu ukiwa mkali sana utakuwa kama unaiunguza tu hivi, lakini haitochemka katika ile standard inayotakiwa. Kwa hiyo weka moto wa wastani, chemsha. Ikishachemka vizuri, utaiondosha jikoni kwa hizo dakika 10, utaiondosha jikoni, unaisubiri ipoe, unaichuja na kuihifadhi sehemu safi. Kisha unaweza kuhifadhi kwenye friji kwa sababu ina tabia pia ya kuharibika. Utakuwa unakunywa wastani wa glasi moja asubuhi, glasi moja usiku, kila siku mpaka siku itakapomalizika. Siku ikiisha, unachemsha tena kama ulivyochemsha mwanzo kupitia ile poda ambayo imebaki katika pakiti yake, inshallah, kwa vijiko vile vile viwili na maji yake lita 1.5.
Haya, inshallah.
Tumeelewa hapo. Hapana swali jingine?
Swali jingine ni kwamba nilikuja vile vile na mimi mwenyewe, kwa sababu naweza nikasema kwamba tunaenda Ikulu, lakini wakati wa kwenda Ikulu, yani kishafika katikati najihisi mwenye hasira vibaya, na hapo hapo nakataa na sitaki tena kutamani ile swala lile.
Ndio.
Kwa maana kwamba
Sawa, pia tukushukuru hilo. Tuendelee dokta.
na sasa hili ni jambo ambalo kwa kweli ni vizuri uonane na tabibu ili tujue kwamba hata kwani hizo hasira zako zinasababishwa na nini, kwamba kuna vitu ambavyo pengine vinakuja kutokana na matukio, alafu unavileta pale, matokeo yake vinaharibu na shughuli yenyewe.
Sawa. Na kitu gani? Ndio.
Lakini sijui kama utakuwa na tatizo la kisaikolojia pia, inawezekana matukio hayo yakawa sio baina yako na mkeo pia, yakawa ni matukio mengine pengine ya kazini tu huko, lakini pale wakati unaendelea, mara inakuja ile hali una chuki pale, mwisho unapoteza ramani ya hiki unachoendelea nacho.
Ndio.
Kwa hiyo hili swala la kutohisi, kupoteza uwezo hasa katika jambo la kindoa au tendo la ndoa, nadhani ndio kitu alichokuwa kizungumzia, zina sababu nyingi tofauti tofauti. Nimewahi kuzungumzia hapa kwamba hata wale wanaosema kwamba pengine ana mapungufu ya uwezo wa tendo la ndoa wakati mwingine inakuwa si sahihi. Inawezekana kwamba ana tatizo jingine, lakini limeathiri mfumo wake wa utendaji wa tendo la ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo asikamdhanie kwenda kula dawa za kuongeza nguvu, kwa sababu inawezekana nguvu zake na uwezo wake uko sawa sawa, hauna tatizo, ila ana matatizo mengine ambayo yanaathiri uwezo wake wa kufikiri, yanaathiri ushawishi wa kuweza kuingia katika jambo hilo. Wallahu aalam.
Habari hapo mjengoni. Presha ya kupanda na macho kufanya ukiza. Jinsi inaweza kufaa, kaandika hivyo by Mama Yahya wa Mwanyanya.
Nadhani amechelewa kusikiliza. Jibu lake ndilo hilo hilo kwamba inafaa, kwa sababu nilishalieleza kabla.
Inafaa. Tayari limefungamana na swali ambalo limetoka muda si mrefu. Asalamu alaikum, mimi namuuliza dokta, mwili huwa unaniacha sana na kizunguzungu pia hadi huwa naanguka napoteza fahamu. Hakusema nani wapi, lakini amemalizia hivyo.
Wakati mwingine sijui pengine ana presha ya kushuka, au pengine kama hajawahi kupima apime, angalie kama presha yake iko sawa. Wakati mwingine presha inashuka sana, na wakati mwingine presha hizi unaweza ukaishi nayo bila kujua kwamba una tatizo la presha.
Ndio.
Kwa hiyo kama utakuwa una fursa, jaribuni kupima, kwa sababu presha ni ugonjwa ambao sasa hivi umechukua nafasi kubwa sana. Mtu unaweza ukaishi unaona mwili tu una tafrani tafrani, kumbe presha tayari ishaingia ndani ya mwili wako. Na pia unaweza ukaa na shida zingine, lakini ni vizuri uonane na tabibu kwanza ili aweze kujua nini. Lakini usikimbilie. Mimi nawasa watu tusikimbilie sana kule kusema na jini au na shetani.
Ndio.
Na hawa mashetani na majini hawa wana tabia sana wa kujiingiza ingiza, akajifanya kama ndiyo yeye kafanya. Mara mtu kapandisha, anashikilia na nini.
Sasa akiona tatizo lipo kweli ndio analishikilia hilo.
Sasa yule mtu anapotea ule mwelekeo kama kweli mbona kapanda jini, mbona nasikia alipanda hapa akasema, lakini bado hata apande jini kichwani.
Sasa.
Mimi nishauguza, nishashughulikia wagonjwa wa design nyingi sana.
Ndio.
We fikiri tu kwamba nina zaidi ya miaka 30 ninahudumia watu.
Ndio.
Sio 30 umri wangu, ni 30 nahudumia watu.
Ni ya huduma. Bila shaka.
Unaona, kwa design mbalimbali nawasomea, nafanya nini, nafahamu. Kwa hiyo najaribu kuangalia kwamba hivi ni kwa nini, kwa nini inatokea hivi, kwa nini inakuwa hivi. Na maswali mengi najiuliza, afu natafutia ufumbuzi. Jamani, swala la kusema jini kapanda, unang'ang'ana na ile jini kapanda, usilishike sana, kwa sababu kuna wakati mwingine mashetani hawa wanafanya kama mchezo wa kuigiza, kukutoa katika mstari, alafu wewe unaendelea kuangamia na tatizo.
Kwa ajili ya kutoka katika mstari.
Linakuwa lipo tatizo la kweli, alafu yeye amejiingiza pale kukupoteza the direction.
Asalamu alaikum, mimi namuuliza dokta, nahisi mkojo mara kwa mara na nikienda kukojoa wala hautoki mwingi, nikikaa kidogo tu nahisi tena mkojo na sinywi maji muda mwingi, tatizo ni nini?
Inaweza ikawa tatizo la kibofu, inaweza ikawa tatizo la hormones, inaweza ikawa ni tatizo la tezi dume pia, inaweza ikawa tatizo mkojo unatoka hauishi, pia inaweza ikawa sababu. Sababu ziko tofauti tofauti nyingi, ni vizuri ukamwona tabibu ili akusaidie. Kuna wale watu ambao pia akiwa stressed, akiwa na stress basi atakojoa kila saa.
Ndio.
Wakati mwingine mtu anapokuwa na stress anakuwa na hali ile kila saa anaenda kukojoa. Zile fikra zimemjaa kichwani na nini, basi kila saa inatengenezeka mkojo.
Anasema asalamu alaikum, halititi inatibu nini? Anti Najma kutokea.
Siwezi kueleza kwa hivyo, maana tataka mwingine ataniuliza vitunguu vinatibu nini, mwingine ataona niulize tatizo la moja kwa moja, una tatizo gani, tuangalie.
Ndio. Sawa, atakuwepo lini hapa Unguja? Bila shaka ni
Mimi Unguja nakuwepo kila Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Allah akiniweka hai. Kila Alhamisi, Jumaa na Jumamosi ninakuwa na huduma pale Mtoni mwisho wa daraja. Alhamisi ndio siku ndefu zaidi kwa katika huduma. Maana tunahudumia kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Tuna mapumziko kidogo saa 8 hapa mpaka saa 10 tunapumzika kidogo, lakini tunamalizia muda uliobaki.
Ndio.
Ijumaa tunaanza saa 2:30 tunamaliza saa 4, na Jumamosi tunaanza saa 2:30 tunamaliza saa 8. Wewe unatakiwa uwahi kabla, kwa sababu kuna masuala ya vipande. Ukija saa 2 utakuta una namba sijui ngapi huko. Kwa hiyo jitahidi mapema ili uweze kupata namba mapema uweze kuhudumiwa inshallah.
Mapema sana.
Tunajitahidi kwamba kila anayekuwa amefika kwetu ahudumiwe. Tunajitahidi sana. Lakini wakati mwingine tunazidiwa kidogo.
Inakuwa ni ngumu kutokana na hali.
Kwa sababu unajua kitu kimoja, sio kwamba si tuna watu wengi sana. Watu wetu ni wa kawaida.
Ndio.
Lakini mfumo wetu wa tiba ni mfumo wa kumhudumia mtu mmoja mmoja. Sawa eh?
Ndio.
Kuna watu wanaweza kaa na watu hata 1000.
Rosha mapema.
Wanaondoka sasa kama vile nini kwa kupuo tu, shughuli imeisha.
Nikawa umewarusha tu waondoke zao.
Lakini sasa sisi ni lazima kila mtu asikilizwe, ahudumiwe. Kwa hiyo hiyo ndio inayosababisha kwamba watu wanaweza kaa si wengi sana, lakini ikawa wanahudumiwa kwa muda mwingi.
Ndio. Kwa utaratibu ambao ni mzuri, lakini pia kila mmoja apate nafasi ya kuweza kulitambua vyema tatizo na kuweza kupatiwa tiba ambayo ni sahihi.
Anasikilizwe. Naam, naam.
Asalamu alaikum, naitwa Haruni kutokea Chumbuni. Napenda kumpongeza dokta kwa elimu nzuri ya afya ambayo ameweza kutupatia, lakini nauliza tu hapo hiyo Alhamis atakuwepo kuanzia saa ngapi? Bila shaka tayari nimeshajibiwa hilo.
Nishasema ni saa 2:30 asubuhi mpaka saa 8, kisha saa 11 mpaka saa 12.
Sawa, nirudi kwako Dr. Abu Awadh.
Naam. Mimi nitoe fursa tu kwamba wale ambao wanaona kwamba ninafaa kuwahudumia, wanaona kwamba kile nilicho nacho kina thamani katika afya zao, basi wanaweza kutembelea pale siku ya Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi.
Ndio.
Alhamisi huduma zetu kwa jioni ni mwisho saa 12, ama kwa Ijumaa tunaanza asubuhi saa 2:30 tunamaliza saa 4 kama nilivyotangulia kusema, na Jumamosi tunaanza saa 2:30 tunamaliza saa 8. Tunakushauri kuwahi mapema ili uweze kupata, kuna vipande vinatolewa pale ili uweze kuhudumiwa. Na kama ushajijua una dharura kubwa, wahi, usije ukapata usumbufu. Lakini pia tunawashauri kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp inaitwa Dr. Abu Awadh Healthcare and Members. Hii itakusaidia kuwa sehemu yetu, ili ukiwa na swali kwa haraka utauliza kwa njia ya WhatsApp. Tukisha kuunga ndani ya grupu itakuwa rahisi, unauliza mule, unaona wenzako wanaouliza, utasikiliza maudhui mbalimbali, darasa mbalimbali, utasoma articles au makala mbalimbali zinazohusiana na masuala ya afya ambazo zinakuwepo ndani ya grupu. Lakini pia unaweza kupata fursa ya kwenda kusikiliza na kuona live hizi clip au video mbalimbali ambazo zina maudhui za darsa zetu mbalimbali za afya na masuala mengine ya kidini kupitia YouTube channel yetu ambayo inaitwa Dr. Abu Awadh SUNNAAH and Herbals. Lakini pia tunakupa fursa kwamba unaweza kujiunga. Pia tunayo grupu ya lugha ya Kiarabu ambayo hii ni kwa wale wanaoanza kujifunza, kwa sababu sisi pia si kwamba tunashughulikia swala tu hili la matibabu, lakini dini yetu pia tunashughulikia.
Swala.
Kwa hiyo wakati mwingine masuala kama haya pia usije ukashangaa, tuna wakati mwingine tunakuwa na kama kuwajenga watu kiakili, kifikra, kisaikolojia. Na tunapoanza ile asubuhi hiyo tunayosema saa 2:30 hasa siku za Alhamisi na Jumamosi, tuna utangulizi kidogo kuwajenga watu kwamba ni mtizamo wetu ukoje katika dini yetu, katika hizi hali tunazokuwa nazo, inakuwaje, ili mradi mtu anakuwa unamwandaa, unamtengeneza kwamba asizame sana.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukajikuta unamtumikia shetani ukadhani kwamba unajitibu.
Ndio.
Kwa hiyo hii pia inatusaidia. Pia unaweza kutumia namba zetu za simu ili kuweza kujiunga na grupu zetu au kuwasiliana nasi au kufika pale kituoni kwetu kama zifuatazo. Unaweza kutumia 0784 32 35 12. Narejea tena 0784 32 35 12, au unaweza kutumia 0712 32 35 12. Narejea 0712 32 35 12. Hizi unaweza kuandika jina lako kamili ukazituma katika WhatsApp kwamba naomba niunge katika grupu, na tutakuunga katika grupu utakalochagua, au kama ni yote ambayo hayo niliyoyataja ya afya pamoja na lile la lugha. Lakini pia unaweza ukatumia 0774 32 35 12, 0774 32 35 12. Unaweza kupiga au kutuma message. Na mara nyingi tunawashauri kwamba ukiwa unakusudiwa, pengine jambo lako ni muhimu sana, natakiwa kujibiwa, ni vizuri uwe ndani ya grupu. Na kama kuna ulazima sana, unaweza kutumia njia ya inbox, lakini kwa kutumia WhatsApp ama message za kawaida mara nyingi zina walakini, unawezekana ukaituma na tukashindwa kuijibu, usije ukalaumu ukasema mbona hawajajibu. Nadhani inafahamika Unaweza ukanitumia mahala ambapo mimi sikujiandaa kwamba niwe narejesha message.
Sawa sawa.
Kwa hiyo WhatsApp kwa mara nyingi inakuwa ni rahisi kwetu zaidi kuliko njia zingine. Karibu sana tushiriki kwa pamoja katika kuzidumia afya zetu, lakini pia kukumbushana haya na yale yanayohusiana na dini yetu. Hili ni jukumu letu katupa Mola wetu. Inshallah tushirikiane kwa pamoja inshallah.
Inshallah nikushukuru sana pia Abu Awadh, lakini pia nikushukuru wewe msikilizaji ambaye